Anasubiri mchakato huo kukamilika, huku akikanusha taarifa za kuwa hatagombea. Bwana, jana Sugu ametangaza rasmi kugombea ubunge huko Mbeya. Amesema bwana mbwai iwe mbwai na yeye atagombea, na ishu ya mchakato ambao unaendelea, maoni mbalimbali na vitu kama hivyo. Bwana
Kule ule yeye aungane na ile dhana ya hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
bwana katangaza kugombea. Kwa hiyo hapa tayari aungani nayo kwa maana hii. Au wale mabwana hawa au
Msimamo wa Chadema, sawa. Msimamo wa Chadema ni kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi lazima kuwe na mabadiliko, sawa, ya kisheria na mabadiliko ya kimfumo wa uchaguzi.
Na mabadiliko.
Sawa, kwa sababu wao wanaamini kwamba hawawezi kuingia kwenye uchaguzi kwa mazingira haya na sheria hizi. Nishakwambia hapa siku moja kwamba kuna watu ndani ya Chadema wana mtazamo tofauti.
Yes.
Sawa, katika hii dhana au hii mkakati wa chama wa hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Kuna uchaguzi.
Sasa ndani ya vyama unajua kuna watu wana matarajio na kuna watu wana malengo mbalimbali.
Bwana mimi nataka
Na mwanasiasa unajua lengo lake la kwanza ni kutafuta madaraka, ni kutafuta dola. Sawa, ili aweze kuhakikisha kwamba anajihakikishia nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya chama. Sasa hiyo ya Sugu nayo inatupa reflection ya viongozi wengi mbele ya safari kuona kwamba wataweza kuwa sehemu ya kugombea.
ya kugombea.
Na nimeona Chadema nafikiri leo wanaanza operation yao.
Wanaanza ile operation ya kuzunguka ile.
Yes, ya kuzunguka huko mikoani. Sasa hebu angalia wanazunguka na wanazunguka kwa lengo moja kwamba kuwaambia wananchi hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Wakati wao wanazunguka hakuna uchaguzi.
Lakini ndani ya chama hebu angalia senior delegate kama nani? Kama Sugu anatoka hadharani anasema kwamba yeye atagombea.
Kama Sugu, mimi nitagombea Oktoba.
Sasa fikiria kuna wanasiasa wangapi ambao wanamtazama kama huo?
Oh.
Umeona, wapo wangapi?
Pengine wako wengine.
Wapo wengine wengi.
Kwa hiyo hii yani hii kwa kufanya hivi Sugu inawezekana ikawa amepingana kidogo na kinachosimamiwa.
Of course, yani hiyo ameenda kinyume na msimamo wa chama. Unajua ni kwamba chama kinakaa vikao.
Sasa hivi kinampeni, yani chama sasa hivi wapo kwenye jambo lao hilo bwana kwamba lakini pengine hawajasema kama hawatashiriki.
Msimamo wa chama. Wamesema hivi kaka, wamesema hivi hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
No reform.
Sawa.
Labda tukitafsiri.
Hiyo ndio hoja kwamba na ukiwasikiliza viongozi wanasema
Uahirisho
watazuia katika mazingira gani, sawa, au waahirishe nini uchaguzi, sawa.
uchaguzi usifanyike. Uchaguzi.
Sasa kwa kufanya hivi ni kwamba huyu ni mwanasiasa ambaye anajiandaa.
Lakini kwa kufanya hivi Sugu inaonekana yeye yuko tayari.
Sawa. Na unajua hofu nini?
Ndio.
Kwa mfano mimi hofu yangu ni kwamba inawezekana huko mbele ya safari wakataka sasa kushiriki uchaguzi. Lakini je, watakuwa wamejiandaa?
Hapo sasa.
Kwa sababu ukiangalia mwezi wa 10 huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 4.
Tunaingia mwezi wa 4.
Wa 4. Kwa tuna miezi 6. Na uchaguzi unahitaji maandalizi.
Wamejiandaa.
Wamejiandaa.
Kwa swali tuliachie hapo, tuishie hapo kwamba baadaye wakija wakasema bwana sasa tunaingia, watakuwa wamejiandaa.
Tunaingia wamejiandaa.
Yaani hilo ndio swala la msingi. Bwana tunarudi hapa, tafadhali endelea kuwa nasi.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
Wewe ni msikilizaji wetu mzuri sana, asante. Lakini tunafahamu pia kuwa wewe ni mjasiriamali na mfanyabiashara mzuri sana. Hongera. Basi unaposikiliza EastAfricaRadio, wape wengine nafasi ya kusikia kuhusu biashara yako. Ni wengi sana wangependa kusikia, na EastAfricaRadio ndo mahala sahihi. Tuandikie tangaza@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98 78.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Haya bana, hii ni EastAfricaRadio, hii ni Super Breakfast ya EastAfricaRadio na tunakwenda nayo bana mpaka majira yale ya saa 3 kamili asubuhi, saa 12 dakika 1 hiyo inakwenda ya pili sasa hivi, na bado konasi bwana kuelekea ile 3 kamili Asubuhi. Asante sana Swaiba wetu kwa kutuchagua bana. Tuko hapa, hapa ndo sehemu yake sahihi.
Super Tech. Super Technology ya Supa Breakfast.
Tuko kwenye Super Tech saa 12 na dakika 2 hiyo. Nimeona ujumbe wako mwingi sana ambao umetuandikia. Kabla sijakupeleka kwenye Super Tech, basi ni vizuri nami nikapita nao hapa. Ile rafiki yangu bwana, wewe ambaye umetuandikia maoni yako katika masuala mbalimbali tulikuwa tunapitia hapa, nakuwa na wewe kidogo, nafahamu tuko pamoja. Nimekuona Buchele kutoka wapi? Hujaandika. Haya. Lakini nimekuona pia John Bendera kutoka Tabora, ukitufuatilia vizuri kabisa ukisema bana kaka Lupokela tuko pamoja kabisa. Lakini nimekuona nani? Hujaandika jina lako sasa rafiki yangu. Ukiandika jina napendeza zaidi. Mimi nipende kuwapongeza sana kaka Lupokela kwa kipindi kizuri. Asanteni kwa taarifa mbalimbali ambazo mmetupatia. Haya, shukrani sana. Nimekuona pia Francis Ouma kutokea Butiama Mara. Mimi kwangu naona walimu bwana sasa hivi inabidi wazingatiwe sana sana, na wazazi tusimame na watoto wetu katika kukomesha swala hili. Haya, asante. Nimekuona Emmanuel Masawanga, mwana wa Malinyi. Anasema kaka Lupokela kidogo nichelewa, lakini niko pamoja nanyi tayari.